Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa mara nyingine tena leo tumekutana katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji John Mnong'ona kutoka kanisa la EAGT pale Dodoma, eneo la nyumba 300 Mwangaza Kisasa. Leo ninakuletea tena somo lingine, na kabla hatujaanza ni ombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, muumba wa mbingu na nchi, vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine tena iliyopata kibali machoni pako, tuweze kukusanyika mahali hapa tena na kulisikiliza neno lako takatifu. Mungu, namweka mikononi mwako ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunapoendelea kusikiliza somo hili, na kusihi Roho Mtakatifu, wewe uliyekuwa mwalimu mkuu mwema, ukatufundishe neno lako Bwana, tukajue yatupasayo, jinsi ambavyo Mungu umetuita katika ufalme wako, e Bwana. Ninakushukuru Mungu Mtakatifu kwa sababu utakwenda kusema nasi, utaanza pamoja nasi katika wakati huu. Wewe utawagusa watu wako na kuwaponya na kuwafungua katika vifungo mbalimbali. Ninawaweka mikononi mwako, nami pia najikabidhi mikononi mwako, kanitumie kama chombo kwa utukufu wa jina lako Mungu. Katika jina lake Yesu Kristo ninaomba, amen. Ndugu mtazamaji wa Sibuka na msikilizaji wa FM, Lindi FM, leo ninakuletea kipindi kizuri kinachosema kurudi kwa Mungu Baba yetu. Kurudi kwa Mungu Baba yetu. Na somo linatoka katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 15 mstari ule wa 11 mpaka wa 24. Ni habari ambayo mara nyingi tumeisikia, lakini Mungu anataka kusema na wewe kupitia maandiko haya matakatifu. Nami nitasoma sasa Luka 15 kuanzia 11 mpaka 24. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda kushikamana na mwenyeji wa mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni, tule kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, si habari ngeni sana kwa masikio ya watu wengi. Ni habari za mwana mpotevu, lakini mimi nimekipa kichwa cha neno kurudi kwa Mungu Baba yetu, ambaye ni baba wetu sisi sote. Tumepata habari hii ya hawa watoto wawili ambayo tayari walikuwa wameandaliwa urithi.
Baba yao alikuwa anajua kwamba siku moja ataondoka duniani. Kwa hiyo aliandaa urithi kwa ajili ya watoto wake, utakapofika wakati aweze kuwakabidhi. Lakini mdogo unaonekana hakuwa mvumilivu, akataka apewe haki yake, aende mbali. Aende mbali, akatapanye, akale, akafaidi. Ninaona mazingira ya kuwepo pamoja na baba yake mzazi, alijiona kama vile aliyefungwa, hana uhuru wa kufanya mambo anayoyataka. Na aliona akipata urithi wake atakuwa huru kutumia anavyotaka mwenyewe katika mambo ambayo mwenyewe angependa ayatumie. Mara nyingi watoto wengi wanaona wakiwepo chini ya wazazi wanakosa uhuru, maana wanafuatiliwa wako wapi, wanafanya nini, na wakati mwingine wanapaswa kurudi nyumbani kwa wakati fulani. Wasipokuwepo kutakuwa na maswali mengi. Kwa hiyo huyu mtoto aliona mazingira ya nyumbani hayampi yeye uhuru wa kufanya mambo ambayo anayataka. Kwa hiyo alimwambia baba yake, nataka unipe urithi wangu ili niende zangu nchi ya mbali nikajue mwenyewe kitu nitakachofanya. Wapo watu, wapo Wakristo wasio wavumilivu, wanapoona ahadi za Mungu katika maisha yao zinachelewa. Ni kweli Mungu ametoa ahadi ya urithi wetu kupitia neno lake, na watu wengi wanapenda zile ahadi wazipate kwa haraka. Zinapochelewa wanatafuta njia ambazo si sahihi. Tunamwona katika kitabu cha Biblia mtu mmoja anaitwa Esau ambaye aliuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza kwa chakula, na hii ilimgharimu sana baadaye. Bwana apewe sifa sana. Sasa huyu kijana akaenda nchi ya mbali ili atumie kwa uhuru, kupenda kukaa mbali kabisa ili asionekane, asifuatiliwe na ndugu zake, ili wasione hata na dhambi zake na makosa yake, mbali na maombi, mbali na kumtumikia Mungu. Wengi wanapenda kuwa mbali, mbali na watakatifu, mbali na watu wa Mungu, na wengine hawapendi kuambiwa habari za ufalme wa Mungu. Na wanapoambiwa mioyo yao inachoma, wanapenda wakae mbali, kwa sababu hakuna atakayewaona, hakuna atakayewaonya, hakuna atakayewafundisha, hakuna atakayewaelekeza. Ndivyo wengi wanafanya, na hii inaleta shida sana. Wanakataa kuwepo nyumbani mwa Mungu, wanakataa kumwabudu Mungu. Hii ndiyo tatizo la wengi sana katika maisha ya leo. Alifikiri kama atakuwa mbali atakuwa huru, kumbe aliishia kuwa mtumwa wa dhambi. Ukijua kweli itakuweka huru, nao utakuwa huru kweli kweli. Uhuru alionao yeye haukuwa katika neno la Mungu, ulikuwa uhuru wa kutaka kutenda maovu. Kila mtenda dhambi ni mtumwa wa ile dhambi. Dhambi inakufanya uwe mtumwa kwa sababu hauna uhuru, unalazimishwa kufanya vitu usivyotaka. Leo wengi wanalazimishwa wavute sigara, hapendi, lakini ukifika wakati anakuta tu lazima avute. Wengine wanapenda, wamekuwa watumwa wa ulevi, anakuwa hawezi kujizuia, lazima akalewe, akanywe pombe ukifika wakati. Na nimeona mahali pengine mtu mwingine hawezi kufanya kazi mpaka apate pombe kali. Huyu amekuwa tayari mtumwa. Huyu kijana alifikiri anataka uhuru, lakini alikuwa na uhuru aliyokuwa anautaka sio uhuru wa kweli, bali ulikuwa ni utumwa katika dhambi. Biblia anasema alipokwenda kule mbali akatapanya mali zake zote katika maisha ya uasherati na ulevi, maisha ya dhambi. Kwa nini? Alikuwa mtumwa wa dhambi. Yeye alifikiri atakuwa huru, kumbe usio uhuru, bali ni utumwa. Dhambi ikiumaliza Ikammaliza, ikamchakaza, akaanza kufanya kazi za vibarua. Mtu mwenye pesa, marafiki wakamkimbia. Ukiwa na pesa, ukiwa na uwezo, ukiwa na hali nzuri, marafiki ni wengi sana, watakufuata. Hata ndugu mtazamaji na msikilizaji wengi, inawezekana wewe umepitia mambo kama haya. Inawezekana sasa hivi una hali nzuri, una marafiki wengi, kwa hiyo wengi wamekuzunguka, lakini urafiki huo sio wa kweli, ni kwa sababu kuna kitu unacho. Au inawezekana umepitia katika hali hii, ulikuwa na marafiki wengi kipindi fulani kwa sababu ya uwezo ulionao. Ona sasa wamekukimbia, umebaki peke yako. Kwa nini? Kwa sababu walitaka kitu kutoka kwako. Marafiki zako wa kike wameondoka, wamekuacha. Marafiki zako wa kiume wameondoka. Ndugu zako peke nao pia, hata wale waliokuwa wanakufuatilia wamekuacha. Umekuwa katika hali ngumu, mzito, mbaya. Afya yako imedidimia, uchumi wako umedidimia, umekuwa omba omba, haujui hata leo utakula nini, haufahamu. Maisha yako ni ya kuungaunga, maana yake haujui maisha yako ya leo yataishaje. Kwa nini? Kwa sababu ulipokuwa navyo, maadui, marafiki waliokuwa wajifanya marafiki wa kweli, walikusaidia kutapanya katika mambo ya ulevi na uasherati. Biblia inasema ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 24. Lakini Biblia inasema lakini yupo rafiki ambaye ataambatana naye. Huyu rafiki mmoja tu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ukijifanyia marafiki wengi ni kwa kutaka kujiangamiza mwenyewe. Marafiki hawa ndio waliompoteza yule mwana mpotevu. Walijua ana pesa, tena pesa ya urithi. Walikula vitu wanavyotaka, nyama choma walikula kwa wingi, pombe walizinywa kwa wingi, majumba ya starehe walikwenda kila nyumba wanayotaka wao. Wengi walipokuwa wanafika maeneo aliyokuwa anakaa, walikuwa wanamuona yeye ndiye mwenye pesa yote. Alikuwa anaagiza akasema, hebu lete kwa ajili ya watu wote, na alikuwa analipa. Aliona ufahari, lakini hakujua mwisho wake ni mbaya. Alimaliza hela yake yote. Si ajabu alikopa, si ajabu alinunua na magari, si ajabu alinunua na nyumba, si ajabu na vyote hivi. Alipomalizika hela akaanza kuuza moja baada ya kingine. Akauza na gari yake, akauza na baskeli yake, akauza na nyumba yake. Mwisho akaishiwa kila kitu. Wote wakamkimbia. Walimuona mjinga, walimuona mtu asiyekuwa na akili timamu katika maisha yake. Ndivyo wanavyokuona ndugu mtazamaji, wakati mwingine wanakuona umepoteza vitu vyako vyote na huna tumaini tena, lakini walikupenda, walikufurahia ulipokuwa pamoja nao. Huyu kijana akaanza kulisha nguruwe na kutamani kula chakula cha nguruwe. Nguruwe ni mnyama mchafu na anakula chakula kichafu. Mara nyingi anakula maganda ya miogo, anakula pumba, anakula vitu vilivyoharibika, vilivyooza, ndio vyakula vyake. Alikuwa nini? Alikuwa mchafu. Alikuwa mchafu, na yeye ilibidi aishi katika maisha haya. Na maandiko yanasema hata kulala alikuwa analala pamoja na nguruwe, tena akatamani chakula chao. Mtu aliyetoka katika nyumba yenye heshima, nyumba ambayo alikuwa anaweza akala anachokitaka mwenyewe, leo anaishia kula, kutamani kula chakula cha nguruwe. Akaanza kuifanya hii. Starehe za shetani ni za muda mfupi, mwisho wake ni hasara na majuto. Anapomaliza na wewe anakudhihaki na kukuacha. Shetani anaweza akakuinua juu, ukajiona umefanikiwa. Hakuna mafanikio yanayodumu pasipo Mungu kuhusika na maisha yako. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, hauwezi kudumu bila Mungu kuhusika na maisha yako. Yote yanakuwa ya muda mfupi. Starehe ni za muda mfupi, wala hazidumu, na hasa Mungu anapokuwa hayuko upande wako. Heri umpate Mungu katika maisha yako. Yeye atabariki kazi za mikono yako, atabariki uchumi wako, Atatunza vile ulivyo navyo, utaishi kwa amani, utaishi kwa utulivu. Na huyu ndivyo ilivyokuwa amekaa. Aliteseka, alipata shida, alifikiria labda nimechukua urithi wangu tayari kutoka kwa wazazi wangu, nitarudije nyumbani tena? Nitaendaje kumwambia baba sina kitu chochote, wakati alishanipa kila kitu ambacho nilipaswa kuwa nacho? Mungu ametupa sisi vitu vingi katika maisha yetu, na Mungu amekuwa na mpango mzuri wa maisha ya mwanadamu. Na namna Mungu alivyokujali na alivyonijali, ametupa uzima, akatupa na afya njema, akatuweka katika ulimwengu huu ili tumtumikie, ili tumuishie yeye, tupate kumcha yeye. Na Mungu akatupa mlango mzuri kupitia Yesu Kristo ili tupate kuwa na furaha na amani. Ona, shetani ametudanganya. Ametudanganya akatuambia hapana, chukua mali zako, chukua ulivyo navyo, chukua vile ambavyo Mungu amekubariki, twende huku ukafurahi, ukawe na amani, ukale na kunywa unavyotaka mwenyewe. Hivi ndivyo alidanganywa Adam na Hawa katika bustani ya Edeni. Walikuwepo pale, wakaambiwa vitu vyote mnaweza mkala, matunda yote mnaweza mkala, isipokuwa tunda hili hapa la mti huu wa mema na mabaya msiule, kwa sababu siku mtakayokula ndio siku mtakayokufa. Shetani akaja na elimu yake na injili yake nyingine, akasema ati Mungu amewaambiaje? Maneno ya uongo kabisa. Ati Mungu amewaambiaje? Akawadanganya, au akadanganywa, akakubali, akala tunda, na lile tunda likasababisha akose furaha, akose amani. Maana alipompa na mume wake Adam, wakajikuta wote wa uchi, wakajikuta wote hawafai kitu. Maanake tayari dhambi imeingia katika maisha yao. Kwa kitu cha muda mfupi kimesababisha furaha yao ya milele ikome. Kwa tunda la muda mfupi walilolila ilisababisha matunda yote kwenye bustani wayapoteze. Ona, shetani ni mharibifu. Kazi yake yeye siku zote ni kuharibu. Kazi yake yeye ni kuua. Kazi yake yeye ni kuangamiza. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, wala wewe hakuwazii mema. Kama ambavyo wengine hawawaziwi mema, wana maisha yao yanaharibiwa, na wewe pia maisha yako yaweza kuharibika kwa sababu shetani hakuwazii mema. Yule mwana mpotevu alikaa kwenye banda na nguruwe, akaa katika hali ya nguruwe. Nguruwe ni mchafu, nguruwe anakaa kwenye matope. Furaha ya nguruwe ni kujitia kwenye matope na kuchafuka, harufu mbaya. Huyu hata harufu yake naye ikabadilika, ikawa mbaya. Alijuta, aliangalia maisha yake, akasema sasa, akamwangalia baba yake jinsi ambavyo aliko kule nyumbani, ana mashamba mazuri, shambani kuna ndizi, shambani kuna machungwa, shambani kuna miogo, shambani kuna maembe, shambani kuna mifugo mbalimbali, kuna ng'ombe, kuna mifugo kuku, kuna mbuzi, kuna kondoo. Na wenyewe wanataka, anachotaka kula anakula. Kwa hiyo mahali penye furaha, wanakaa nyumba ya ghorofa, wanakaa mahali pema pazuri. Akayafikiria hayo yote. Leo maisha yake yamesababisha akae kwenye banda la nguruwe. Oh, ni jambo la huzuni, ni jambo la kusikitisha. Mwanadamu anapomkosa Mungu, shetani anampandisha juu, baadaye anamharibia maisha yake. Anajikuta mwanadamu yuko mahali pa uharibifu, yupo na magonjwa, yupo katika huzuni, amekuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao, ameharibu maisha yake. Kila mtu anamwona afai, kila mtu anakucheka, hayafurahii tena maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo kazi za adui shetani kuharibu maisha yetu. Tunaona huyu kijana, maandiko anasema alipozingatia moyoni mwake. Kwa nini alipozingatia? Kuzingatia ni muhimu sana. Biblia anasema kuzingatia. Ukisoma mstari ule wa 17, anasema alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi nipo hapa ninakufa kwa njaa.
Kuzingatia, kutafakari. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu, ni vema uzingatie sasa. Zingatia maisha yako. Angalia jinsi ulivyokuwa unaishi tangu zamani. Ona mahali ulipofika. Ni mahali ambapo panaleta huzuni sana. Ni mahali ambapo panaleta uharibifu mkubwa. Ni mahali ambapo panaleta kutokuwa na amani katika moyo. Kwa nini? Kwa sababu ya yale unayokutana nayo. Alipozingatia moyoni mwake huyu mtu, alikumbuka jinsi ambavyo watumwa wa baba yake wana hali mzuri kuliko yeye. Aliona akaona wana hali mzuri kuliko yeye. Afadhali kuwa mtumwa nyumbani mwa baba yake kuliko kuwa mtumwa pale alipokuwepo. Akasema watumwa wa baba yangu wanalala mahali pazuri. Watumwa wa baba yake walikuwa wanakula chakula vizuri. Watumwa wa baba yake walikuwa na furaha na amani, walikuwa na familia zao. Lakini yeye anakaa mahali paduni kabisa astahili. Akasema hapana. Wao wanakula na kusaza, yeye anatamani chakula cha nguruwe. Akaona hii si sawa. Alizingatia moyoni mwake. Wangapi leo wanazingatia katika mioyo yao? Ndugu mtazamaji na msikilizaji, usipoamua wewe, hakuna atakaye kuamulia maisha yako. Yale ambayo yanatokea katika maisha yako, mwenye maamuzi ni wewe. Usipokuwa na maamuzi leo, usitegemee mtu mwingine atafanya maamuzi kwa ajili yako. Hapana. Wokovu ni wa kwako binafsi. Kumpata Yesu maishani mwako ni kitu cha mtu binafsi. Haijalishi dini ulionayo. Haijalishi. Dini haiwezi kukuokoa wala kukuponya. Ndugu zako hawezi kukuokoa wala kukuponya. Heshima yako haiwezi kukuokoa wala kukuponya. Lakini Yesu pekee, ukiamua ndani ya moyo wako kumfuata yeye peke yake, ndiye awezaye kukusaidia na kukuponya. Huyu anasema aliamua kurudi kwa baba yake kuomba msamaha, kutubu, amfanye yeye kuwa mmoja wa watumwa. Anasema nitarudi kwa baba nikamwombe msamaha, nikatubu. Nikishatubu ni anifanye mimi kuwa mmoja wa watumwa katika shamba, katika nyumba ya baba yangu. Kwa nini alizingatia? Kuzingatia nini? Alifanya nini? Jambo la kwanza, alitambua kwamba yeye ametenda dhambi, ni mwenye dhambi. Alitambua yeye ni mwenye dhambi. Mwanadamu asipotambua kwamba ni mwenye dhambi, hawezi kuchukua hatua. Lazima utambue kwamba wewe ni mwenye dhambi. Lazima utambue upo kwenye kifungo cha dhambi, na yupo ambaye anaweza kukufungua. Huwezi kujifungua mwenyewe, wala mwanadamu hawezi kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ukifungwa, anapaswa kuwa mwenye nguvu peke yake aweze kukufungua. Hakuna, wewe mwenyewe huwezi kujifungua, wala mwanadamu yeyote hawezi kukufungua. Lazima mwenye nguvu aje kukufungua. Hilo la kwanza, alitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Lakini la pili, aliamua kutubia dhambi yake. Baada ya kujijua kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninapaswa kutubu hii dhambi. Amejua kwamba ninapaswa kuitubia hii dhambi. Hekima ya busara na busara alipata, akachukua hatua ya kwenda kumfuata baba yake. Na namba tatu anasema aliamua kugeuka na kurudi kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu. Moja, alitambua yeye ni mwenye dhambi. La pili, akajua kwamba anapaswa kutubu hii dhambi. Na la tatu, lazima niende kwa baba ambaye nitakwenda kwake kutubu hii dhambi. Bwana apewe sifa sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, inawezekana Yesu alipotoa mfano huu wa mwana mpotevu, alimwangalia mwanadamu, wewe na mimi, jinsi tulivyopotea. Tumemwacha muumba wetu ambaye ndiyo baba yetu wa mbinguni. Huyo ndiyo muumba wetu sisi. Tumekwenda mbali, Tumetapanya nguvu ambazo Mungu ametupa katika mambo ya ulevi na uasherati na mambo mengi yasiyokuwa na maana, tumejiingiza huko. Tumekutana na matatizo mengi na shida kwa sababu ya yale tuliyoyaendea, yameharibu maisha yetu. Tumebaki kuwa na watu wenye huzuni. Neno la muhimu ni hili ambalo Bwana Yesu anapenda kusema na wewe siku hii ya leo, kwamba wewe ni mtu mwenye dhambi, na kwa sababu hiyo unahitaji kuitubia dhambi yako, na pia unahitaji kurudi msalabani. Unapaswa kurudi kwa Mungu ili apate kukusamehe dhambi yako. Inawezekana upo mbali hapa, unaenda mbali na uwepo wa Mungu. Ulivyodhihirishwa na Mungu, vipawa, karama vimeanza kupotea, havipo tena. Hakujifariji huyu kijana, alitaka kutubu kweli kweli. Ndio, alitaka kutubu kweli kweli, aondoke katika mtego huu wa shetani, aondoke katika uharibifu huu. Alijua toba ni jibu la kweli. Toba ni jibu la kweli. Aliiona dhambi yake. Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 32 na mstari wa 8, Biblia inasema hivi, mstari wa 5, nitakujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Hakuficha, aliona dhambi yake. Ni jambo la muhimu sana. Huwezi kumficha Mungu dhambi yako. Alihitaji kutubu kweli, akasema nakwenda kwa Mungu. Ukiamua leo kwamba nakwenda kwa Mungu, narudi kwa Mungu, basi Mungu yuko ni wa rehema na huruma. Nashukuru katika kipindi cha wiki iliyopita wengi walinipigia simu wakasema, mchungaji, ulipotuongoza sala ya toba na mimi nilifuata ile toba, uliponiongoza sala ya toba na mimi nilifuata ile toba, naamini Mungu amenisamehe, Mungu ameniokoa. Nielekeze wapi nikaabudu sasa? Nikawaelekeza wengine mahali pa kwenda kuabudu, wapate kuendelea vizuri katika maisha ya wokovu. Yale waliofanya wiki iliyopita wengine, unaweza ukafanya na wewe leo pia, Mungu akakusamehe dhambi zako. Anasema nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema nikayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Mungu anasamehe. Mungu anasamehe. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 8 na 10, Biblia inasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema wazi kwamba tunahitaji toba. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Unajidanganya kwa sababu unaelewa maisha yako. Kutaka kuwa sawa na mtumwa ni dalili ya toba. Huyu alisema nataka niwe sawa na mtumwa, maana aliona sistahili. Ile peke yake ilikuwa dalili ya toba. Akajiona ametoka mbali sana, sasa anarejea kwa Mungu. Ametoka mbali, nataka kurejea kwa Mungu, nikae mikononi mwa Mungu, niwe salama. Huyu baba alikuwa anamkumbuka mtoto wake. Moyoni mwake alikuwa anamkumbuka. Mwanangu aliondoka miaka mingi hajarudi, anaishije huko sijui, maisha yake yakoje. Kila wakati alikuwa anamkumbuka. Siku ile akiwa kwenye ghorofa yake juu, akamwona mtu anakuja kutoka mbali. Biblia inasema alimuona kutoka mbali akamlaki. Yesu amekuona kutoka mbali, leo ameleta neno lake kukulaki. Haleluya, anakulaki.
Yeye anasema kama kondoo zangu 99, 199 ninao, mmoja akipotea, nitawaacha hawa 99 nimfuate huyu mmoja mpaka nitakapompata. Ameamua kukufuata wewe leo. Amewaacha 99 ili akuchukue akuunganishe na wale wengine. Amekuja kukulaki Bwana Yesu. Anakupenda, ananipenda, anatamani tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kumcha Mungu. Anaona jinsi ulivyopungukiwa, anaona jinsi ulivyoishiwa, anaona jinsi ulivyoteswa na kuchakazwa na shetani. Amekuchakaza kwa magonjwa, amekuchakaza kiuchumi, amekuchakaza hata hisia. Umepoteza, huna tumaini katika maisha yako. Mungu amekuona, anakuja kukulaki leo, anataka kukukaribisha tena kifuani kwake, anahitaji kukufuata tena katika kifua chake. Ukisoma katika maandiko yale ambayo tumesoma kitabu kile cha Luka, tunaona jinsi ambavyo furaha kubwa ilikuwepo. Mstari ule wa 24 wa 21 anasema hivi, yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Bwana apewe sifa sana. Ona baba anavyokuwa na moyo wa upendo. Hakuangalia kwamba alimpa urithi, la hasha. Ndivyo Mungu anavyotupenda sisi sote. Tulipotea kweli, lakini anatupenda. Akasema leteni vazi jipya apate kuvaa. Biblia inasema vazi ni wokovu. Haleluya. Vazi ni wokovu. Na katika kitabu cha Isaya 61 mstari wa 10 anasema, kwa maana amenivika vazi la wokovu. Vazi linakupa wewe heshima. Unapopewa vazi, alikuwa amekuja pale amevaa matambara, mwili wake ulikuwa nusu upo uchi. Kwa hiyo alikuwa amevaa vazi. Vazi linatupa sisi heshima. Vazi la wokovu litakupa wewe heshima. Utaficha aibu yako, litaondoa aibu ya uchi wako. Dhambi ni kama kuwa uchi. Adam na Hawa walipomkosea Mungu, maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 21, baada ya kugundua wamekosea, wanasema wakajiona wako uchi. Dhambi mwanzoni hawakujiona wako uchi, lakini baada ya kumkosea Mungu kwa kula lile tunda, walijiona wako uchi, walijiona wako watupu. Dhambi inakufanya ujione uko uchi. Dhambi inakufanya ujione uwe upate aibu. Yesu tunapompata maishani mwetu, yeye anatupa vazi la wokovu. Linatupa sisi heshima, linatupa sisi kuonekana bora. Anasema mvisheni na pete. Pete inaonyesha jinsi ya kibali alikuwa amepata, heshima anaipata. Furaha ikawa kubwa katikati ya jamii ile. Walileta na ndama wakachinja, ngoma zikaja zikapigwa. Ukisoma kule chini utaona jinsi ambavyo hata kaka yake alipokuwa anarudi kutoka shambani akasikia kelele na shangwe, akasema kuna nini huko leo? Akatuma watu, kuna nini? Wakasema ndugu yako amerudi. Furaha ilikuwa kubwa. Bwana asifiwe. Biblia ndio inavyosema kwamba mbinguni kuna furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu, aliyepotea anaporudi kwa Mungu. Wewe ukiamua leo kutubu dhambi zako, mbingu zitakuwa na furaha. Heshima utakayoleta mbinguni, watainuka, watashangilia, watafurahi. Kwa nini? Kwa sababu aliyepotea amerudi, amerudi kwa Mungu, amemfuata Mungu tena, amekutana na Mungu tena. Hiyo ndiyo furaha.
ambayo sisi sote tunaitegemea tuipate, ndugu yetu, unapoamua kumtubu dhambi zako na kumpokea Yesu Kristo. Wokovu ni nguvu ya Mungu. Wokovu ni sio dini, bali ni mabadiliko ambayo Mungu anayaleta kwa maisha ya mwanadamu anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18 anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi ni nguvu ya Mungu, nguvu inayobadilisha, nguvu inayotutengeneza, inayotutengenezea njia, nguvu inayotuimarisha, inayoleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu kutoka hali ya dhambi na kuingia katika hali ya kumpendeza Mungu. Wokovu unakufanya wewe kuwa kiumbe kipya. Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17. Anasema tunavua ule utu wa kale, tunavua ule utu wetu wa kale, hali yetu ya zamani, alafu tunavaa, tunakuwa viumbe vipya, tunakuwa kiumbe kipya. Kwa nini tunakuwa kiumbe kipya? Kwa sababu tunampata Yesu Kristo. Tunaona Yesu Kristo anaingia katika maisha yetu, anayabadilisha maisha yetu, tunakuwa viumbe vipya. Haleluya! Huyu mwana mpotevu alikuwa mtu mpya, alikuwa amepotea. Anasema huyu mzazi katika mstari ule wa 24, kwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Unaona, alikuwa amepotea. Kumbe nje ya Mungu tunahesabiwa tuliyepotea. Nje ya Mungu tunahesabiwa tuliokufa. Labda ndio maana Bwana Yesu alisema waacheni wafu wakawazike wafu wao. Kwa nini tunahesabiwa hatuna uhai ndani yetu? Tumekufa, tumekufa kwa sababu ya dhambi imesababisha tuwe katika hali ya umauti, tutembee katika mauti. Tunarudishiwa uzima Yesu Kristo anapoingia ndani ya maisha yetu. Ndio maana Yesu anasema tumetoka mautini na kuingia uzimani. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameingia katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapata utu mpya ndani ya Kristo kwa kumpata Yesu Kristo. Kitabu cha Wakolosai 1:13 anasema kwa yeye aliyeokoka anahamishwa. Tunahamishwa katika ufalme wa giza na kuingizwa katika pendo la mwana wake Yesu Kristo. Mwanadamu ana njia mbili tu, njia ya upotovuni au njia ya uzima. Mwanadamu ana njia mbili tu, au uko upande wa Mungu au uko upande wa Shetani. Na huwezi kusema uko upande wa Mungu kama unamkataa Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Alikuja ili kilichopotea akiokoe. Ukimkataa Yesu Kristo umekataa wokovu. Manake uko upotevuni, naam, uko mautini. Sasa Yesu Kristo alikuja ili atuhamishe kutoka katika ufalme wa giza. Manake wale ambao hawajampata Yesu, hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, bado wako gizani, bado wako katika ufalme wa giza. Ndio maana Yesu tunapompata, tunapokiri dhambi zetu na kutubu, Yesu anatuhamisha kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika pendo la mwana wake. Anatuingiza nuruni, anatuingiza mahali penye furaha, anatupa amani katika mioyo yetu. Tunafanyika sasa watu wapya ndani ya Yesu Kristo. Nimesema wokovu sio dini. Watu wengi wanafikiri dini inaweza ikawasaidia. Ni miongoni mwa hao waliokuwa na dini mzuri sana, lakini dini yangu haikunisaidia. Dini yangu haikunibadilisha. Dini yangu haikunifanya mimi niache kuwa mlevi na kufanya maovu. Dini yangu haikunifanya mimi niwe mtu mwema. Lakini dini yangu, japokuwa nakuwa na dini nzuri na kuhudhuria ibada, lakini bado nilitenganishwa na ufalme wa Mungu mpaka siku ile nilipokusikia neno la Mungu, kama ndugu mtazamaji unavyosikia na msikilizaji wangu. Ndipo pale nilipotambua kwamba nimepotea.
Nikazingatia ndani ya moyo wangu kwamba mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji kutubu dhambi zangu. Na nilikwenda kwa Yesu nikamwambia, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote. Akanisamehe, akanipa haki. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Mungu habagui. Hata wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, utaweza kubadilishwa na Bwana Yesu kama tu utakuwa tayari kuacha maovu. Huyu mwana mpotevu alikuwa mahali pazuri, akaacha njia njema, akaenda akafanya mambo maovu. Aliporudi akasema baadaye kwamba nimelinganisha maisha niliyokuwa naishi ni mabaya, lakini naona sasa nirudie maisha yangu ya zamani yaliyo mema, maisha mapya matakatifu ya kumpendeza Mungu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, Bwana Yesu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu ni baba yetu, na yeye anataka sisi turudi kwake. Tunaporudi kwake, anatukumbatia, anatulaki, anatuweka kifuani pake. Ona, huyu mwana mpotevu alikuwa na harufu mbaya, harufu za nguruwe na uchafu wake wote. Alikuwa amevaa mavazi machafu yasiyofaa. Baba hakuangalia hayo. Upendo wa baba una nguvu, hata akamkumbatia mwanaye, akamlaki na kumkumbatia. Mungu atakukumbatia leo, anakutaka leo, anaonyesha upendo wake kwako leo. Ndio maana amelileta neno hili kwako, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ili uje kwake ufanyike kuwa mwana wa Mungu, upate kuwa na haki, utembee katika kicho cha Mungu ili Mungu akufurahie. Ndugu mtazamaji, nimeongea na wewe kwa dakika hizi karibu 40. Nami ningetamani sana nifanye maombi na wewe kama ambavyo nilifanya na wale wengine wiki iliyopita waliomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wewe peke yako hapo ulipo, ulipoketi, unayenisikiliza, Mungu anakupenda na mimi ni mjumbe wa Mungu kwako leo. Hebu sema mateso unayoteswa sasa yafikie mwisho. Uamue kwamba sasa imetosha. Kama mambo machafu nimeyafanya, inatosha. Kama ni mateso nimepitia, inatosha. Hebu nigeuka sasa kuelekea kwa Mungu. Huyu alisema inatosha. Akazingatia moyoni mwake akasema, sasa ninakwenda kwa Mungu ili nipate toba ya kweli, nipate uzima wa milele, nifunguliwe, niwekwe huru, niondoke katika mateso, niondoke katika shida. Pia kwako inawezekana leo, kama umeamua ndani ya moyo wako kwa dhati kabisa ukasema, niko tayari sasa kutubu dhambi zangu zote na kurudi kwa Mungu Baba ili niendelee kuwa mwana wake. Basi funika macho yako pale ulipo, alafu nifuatishe sala hii ninaposema, na wewe fuatisha. Sema, Bwana Yesu, nimezingatia moyoni mwangu, nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, nami nahitaji toba ya dhati kutoka moyoni mwangu mbele zako Mungu. Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, zile ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki. Bwana Yesu, unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako tangu sasa. Uyaokoe na kuyaponya maisha yangu, e Bwana. Nitembee na wewe, e Mfalme. Nianze ukurasa mpya wa maisha yangu mapya pamoja na wewe Yesu Kristo, ili ya kale yawe yamepita nisiyakumbuke tena. Najikabidhi mikononi mwako Bwana.
Jina langu likawepo kwenye kitabu cha uzima siku zote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa sala hiyo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, Bwana Yesu ameagusa maisha yako, ameyaponya maisha yako, amekuondoa katika kifungo, amekuhamisha katika ufalme wa giza na kukuingiza katika pendo la mwana wake. Kitu ambacho unapaswa kufanya, toba ni sehemu ya kwanza. Unahitaji kutafuta mahali ambapo utafundishwa neno la Mungu na uweze kuukulia wokovu, maana sasa hivi ni mchanga wa imani. Tafuta mahali ambapo wanaamini na kuhubiri habari za wokovu, wanafundisha habari za wokovu. Mimi nimekwambia niko katika kanisa la EAGT, kama lipo karibu unaweza ukaenda, lakini kanisa lote la kiroho kama kanisa la EAGT alipo hapo, basi watakusaidia ili uendelee kudumu katika maisha ya wokovu ukimcha Mungu na kuendelea mbele. Nami nitafurahi sana nikipata taarifa yako kwamba umeamua na unaendelea vizuri. Na sasa napenda kuomba kwako wewe uliye mgonjwa mwenye mateso. Bwana Yesu alichukua pia madhaifu yetu sisi, na kwa kupigwa kwake sisi tumepokea uponyaji na uzima na afya katika miili yetu. Inawezekana wewe ni mgonjwa, basi nitapenda kuomba pamoja nawe. Weka mkono wako pale panapouma. Kama ni kifua, weka kwenye kifua. Kama ni moyo, weka kwenye moyo. Kama ni mafigo na tusumbuliwe na figo, weka mkono wako kwenye figo. Kama unahitaji uzazi, weka mkono wako kwenye tumbo lako la uzazi. Kama ni kichwa, mahali panapouma weka mkono wako, alafu muamini Mungu. Inawezekana yupo mgonjwa hajiwezi. Wewe unayenisikiliza kwa niaba yake unaweza kuweka mkono juu yake kwa imani. Tunapokwenda kuomba tukimwamini Mungu kabisa atakwenda kumgusa na kwenda kumponya. Na sasa ninaomba, funika macho yako. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, muumbaji wa vyote, hakuna neno gumu mbele za uso wako Bwana. Asante Mungu kwa sababu kila tunapoomba unaponya. Tumepokea uponyaji juu ya watu waliofungwa wakafunguliwa.
Mtazamaji, ninaweka mikononi mwako sasa imani, ukatende jambo la kipekee, ukamfungue, ukamweke huru, bali na vifungo, bali na ila za shetani zikashindwe juu yake, katika jina la Yesu Kristo. Ukamguse na kumponya awe mzima kwa jina la Yesu. Ninafunga mamlaka za giza, ninafunga hila za shetani katika jina la Yesu Kristo. Bwana akamguse katika mishipa, katika nyama, katika damu, katika mifupa, apokee uzima kwa jina la Yesu. Gusa mishipa, nyama, damu, mifupa katika jina la Yesu Kristo. Maumivu katika kifua, maumivu ya tumbo, maumivu katika kila eneo, kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai,
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maumivu katika kifua, maumivu katika tumbo, maumivu ya kila eneo la mwili, na amuru yakamwachie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Toka maumivu katika kichwa, toka maumivu katika tumbo, toka maumivu katika mapafu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana akuguse na kukuponya, akufungue kila mateso uliyo nayo, yakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, yakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na tumbo lisilozaa kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba uumbaji wako Mungu ndani ya tumbo hili, mpe uzao kwa jina la Yesu. Bwana, baraka ya watoto inatoka kwako, mbariki sasa, fungua tumbo lake, mpe uzao kwa jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukamguse Bwana, ukamponye na kumpa uzima katika jina la Yesu. Magonjwa ya kansa katika jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa yakamwachie kwa jina la Yesu. Ninakausha vidonda, nakausha katika jina la Yesu. Chembe chembe zote za kansa zikafe kwa jina la Yesu. Kansa ya koo, kansa ya mapafu, Kansa ya tumbo, kansa ya damu, kansa ya mifupa, kansa ya eneo ya uzazi, kwa jina la Yesu, tezi dumo, tezi dume, tumbo la uzazi, ninafunga katika jina la Yesu. Maumivu katika figo, kwa jina la Yesu pokea uzima. Kwa jina la Yesu funguliwa na kuwekwa huru. Kwa damu na jina takatifu lenye nguvu, jina la Yesu Kristo likakufungue na kukuweka huru, mbali na mateso, mbali na kila uharibifu. Yesu Kristo akakuguse, Yesu Kristo akakuponye, Yesu Kristo akakuokoe na kukutetea, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina lake Yesu Kristo ninaomba. Mwamini Mungu kwamba kwa maombi haya Bwana Yesu amekufungua, amekuponya, amekupa uzima, amekupa afya njema. Wiki iliyopita alishuhudia mama mmoja baada ya kuweka mkono wake pale alipokuwa nauma, Bwana Yesu akamfungua pale pale. Mwamini Mungu, na wewe pia utakapopokea uponyaji usiache kutupigia na kututaarifu kwamba Bwana amekuponya, ili tumrudishie sifa na utukufu Mungu anayeponya. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, inawezekana ukawa na maswali baadaye au ukataka kujua mambo mengine zaidi na msaada wa kiroho, unaweza ukanipigia kama nilivyojitambulisha kwako. Mimi naitwa Mchungaji John Mnong'ona, nipo kanisa la EAGT Mwangaza pale nyumba 300 Mwangaza Kisasa, Dodoma, na namba zangu za simu ni 0754 479 789. Hizo ndio namba zangu za simu. Ukitaka kunipigia utanipata, nami nitakupa msaada pale unapohitaji msaada. Mungu akubariki. Tutaonana tena wiki ijayo katika kipindi kama hiki na muda kama huu. Mungu akubariki sana. Amen.